Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa, na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Kausha nguo
Wasiliana na mtumishi wa Mungu kwa namba 0716890772. Nyote mnakaribishwa.
Hebu salimia watu saba, wapashe habari, waambie natamani nifanane kama Yesu. Wapashe watu saba na zaidi, waambie natamani nifanane kama Yesu. Kuomba kwangu niombe kama Yesu. Kutumika kwangu nitumike kama Yesu. Wapashe watu zaidi ya saba, waambie natamani nifanane kama Yesu. Kuomba kwangu niwe na uwezo wa kuomba kama Yehova. Wangapi wanatamani kuwa sura ya Kristo? Naona watu wachache. Wote nyosha mkono juu, ikawe kwako kwa damu ya Yesu. Nasema wote nyosha mkono juu, iwe kwako kwa mamlaka ya kinabii. Ninatamka kwa mamlaka ya unabii Mungu aliyonipa, ikawe kwako katika jina la Yesu. Nasema ikawe kwako katika jina la Yesu. Nasema ukafanane na kuhubiri kwako kama Jehova. Tembea yako ikawe kama Jehova. Maombi yako yakawe kama vile Mungu atakavyo. Tembea yako ikawe hivyo katika jina la Yesu. Maisha yetu ya rohoni na ya mwilini yafanane kama Kristo, ukawe kama Yesu Kristo wa Nazareti.
Maisha ya aina tatu, sio aina, yani niseme siku tatu za maisha ya muamini. Siku ngapi? Siku tatu. Kwa wasomaji wa Biblia mtafahamu hiki kitu. Wakati Mungu anamtuma Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, Mungu alimwambia Musa aombe ruhusa kwa Farao. Aombe nini? Ruhusa kwa Farao.
Watembee muda wa siku tatu wakamtolee Mungu sadaka ama dhabihu. Musa akumwambia Farao naomba siku 40. Musa akumwambia Farao naomba siku 50 tutembee tukamtolee Mungu dhabihu.
Yes.
Akuomba siku 7. Aliomba siku ngapi kanisa?
Tatu.
Siku tatu. Kwamba tutembee hizi siku tatu tukamtolee Mungu sadaka. Tutembee hizi siku tatu twende kwenye ule mji ambao Mungu anataka tuuende, ambayo ni Kanani yetu. Aliomba siku tatu, lakini walitembea miaka mingapi?
40.
Miaka 40 mpaka kufika katika ule mji wa ahadi. Iligharimu miaka 40.
Yes.
Lakini Mungu alimwambia Musa atembee muda wa siku tatu.
Yes.
Siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Sasa Mungu akanipatia ufunuo. Waliposema kutembea siku tatu haimaanishi ni siku tatu. Zilikuwa zinazungumzwa maisha ya huyu mtu katika hatua ngapi? Tatu. Wasomaji wengine wa Biblia mtafahamu. Wakati Yesu alipoingia hekaluni akawaambia watu, nitavunja ili hekalu na nitalijenga kwa muda wa siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Wale viongozi wakasema ili hekalu limejengwa miaka 40. Lilikuwa linajengwa. Utasemaje ulivunje hekalu la miaka 40, miaka 40 ilijengwa, ulivunje ulijenge kwa muda wa siku tatu? Lakini Yesu alikuwa haongelei maisha ya kulijenga kwa miaka 40. Si kama niko na watu.
Amen.
Alikuwa anazungumza katika roho habari ya maisha ya awamu tatu ya mtu anayemwamini Mungu.
Amen.
Na ukisoma vizuri Biblia, nambari tatu ni nambari ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Tuna Mungu Baba, tunaita Mwana na Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Na Yesu ni kweli baada ya kufa siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Nambari tatu. Hebu sema upako wa namba tatu.
Upako wa namba tatu.
Piga kelele, sema upako wa nambari tatu.
Upako wa nambari 3.
Ukifahamu nambari tatu, namba 1, namba 2 na namba 3 yako. Na ndio maana Mungu mara nyingi anapomuokoa mtu, anapomtaka kumsaidia mtu, huwa Mungu hamuoneshi mtu namba 2, anamuonesha nambari 3. Yaani anakuonesha namba 1 yako ya mafanikio na namba 3 yako ya ushindi wenye mafanikio. Lakini nambari 2 huwa Mungu hakufunulii.
Amen.
Kwa sababu nambari 2 ni fumbo ambalo Mungu amelifumba. Akikufunulia wewe unaacha wokovu upende usipende. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen.
Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 ndio tunapata hicho kitu ambacho tunakitaka kiwe. Kwani wewe si binadamu? Una vitu vingapi kwenye mwili wako? Cha kwanza una roho. Roho moja, mbili nini? Nafsi, tatu nini?
Nafsi, mwili, mwili, mwili.
Tatu nini? Mwili. Namba ngapi hiyo?
3.
Namba 3. Namba 1 kuzaliwa, namba 2 kuoa na kuolewa sherehe, namba 3 kufa. Namba ngapi?
3.
Nataka nikusaidie namba 3 uielewe vizuri leo. Naongea na mtu?
Amen.
Uione vile ilivyo vice versa ya kidunia na ya kiroho. Alafu ukielewa utatembea kifua mbele.
Amen.
Nasema kuna watu baada ya maombi ya leo watatembea kifua mbele.
Amen.
Andiko linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwenye hatua ya kwanza ya maisha ya mtu anayemwamini Mungu, huwa siku zote Mungu anakuwa ndiye mchungaji wake. Na siku za kwanza hauwezi kupungukiwa kitu chochote kile.
Amen.
Anaendelea kusema huyu mtunga Zaburi, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Na kati hizo zote Mungu ndiye anatuongoza. Namba 3 anasema uiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Soma.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.